Hapo katika suala la elimu ambapo Wizara ya Elimu sasa inasema kuwa imefanikiwa kufikia kiwango cha mpito cha asilimia 96 kwa wanafunzi wanaoingia gredi ya 10. Waziri wa Elimu Julius Ogamba aliwaarifu wabunge kuwa licha ya changamoto zilizojitokeza wakati wa zoezi la wiki 2, karibu maeneo yote nchini yalirekodi kiwango cha mpito cha zaidi ya asilimia 94, kando na eneo la Pwani ambalo limerekodi asilimia 89 ya wanafunzi wa gredi ya 9 kujiunga na gredi ya 10. Wakati huo huo, waziri huyo amesema kuwa kuna upungufu wa shilingi bilioni 48.3 katika ufadhili wa elimu ya msingi nchini.
The amounts that we indicated as capitation for the government that is giving the 1,540, the 15,000 and the 22,000 was arrived at after a task force was established, and they did an analysis and came up with those figures. Having said that, Honorable Mbui, the simple answer to your question is that we actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. And I'll explain to you the reason, and members, since we are all here as leaders, it is good to interrogate these things.